Haqiqatu wal majaz, hakika na majazi. Almajazu lughawi, majazi ya kilugha. Asma qala Ibnu al-Amidi, asma qamat tudalliluni, asma qamat lilisimama, qamat ilisimama, tudalliluni hikinifunika mimi, minashamsi najua, nafsun nafsi ambayo ahabu ilayya min nafsi, inapendeza mno kwangu mimi kulikoni nafsi yangu. Qamat tudalliluni minashamsi nafsun ahabu ilayya min nafsi. Asma qamat tudalliluni, ilisimama kikinifunika mimi, wa min ajabin, na katika jambo la kustaajabisha, si ndio? Qamat tudalliluni wa min ajabin shamsun tudalliluni min ashamsi, jua huwa nikinga mimi kuepukana na nini? Na jua. Wa min ajabin shamsun tudalliluni min ashamsi. Hii ya kwanza, na zote katika bata zaida vizuri. Waqala al-Buhturi yasifu mubarazata al-Fathi, akielezea kule kupambana ile mubaraza. Baraza maana yake ile kule kupambana katika vita mingi. Mubaraza zamani, hata vita za zamani kwa mubaraza, huku anakaa watu na huku watu. Sasa huku anatoka mtu asa yubarisu, si ndio? Na kule anatoka mtu anapambana, si ndio? Mubaraza yale mapambano katika vita kati ya watu na watu. Ndio maana yasifu mubarazata al-Fathi, akielezea yale mapambano ya al-Fath ibn Khaqan, ya huyo al-Fath ibn Khaqan lil asadi, kupambana na simba. Alisemaje? Falam ara dirghamaini, sijawaona mimi masimba mawili. Falam ara, sijawaona mimi, anasemaje? Dirghamaini, masimba mawili, asdaqa, waliokuwa zaidi, si ndio? Asdaqa ameke falam ara dirghamaini asdaqa minkuma, waliokuwa ni wakweli zaidi kulikoni nyinyi, irakan, kwa mapambano. Anasema idhal hayaba, pindi yule mtu muoga. Hayaba ni mtu muoga, aniksu ambaye ni dhaifu, au daniun ni mtu duni ambaye la khaira fihi, ndio maana nini aniksu. Tena kadhaba, pale atakapokuwa amekadhibisha. Walam ara dhirghamaini asdaqa minkuma, waliokuwa ni wakweli zaidi kulikoni nyinyi, irakan, kwa mapambano. Idhal hayaba, pindi yule mtu muoga, aniksu ambaye ni mdhaifu, kadhaba, pale atakapokadhibisha. Akasemaje? Hizabrun, simba, hizabrun, simba. Masha, aliyekwenda simba huyo, yabghi hizabran, akimtafuta na akimsaka simba. Hizabrun masha yabghi hizabran wa aghlabu min alqaumi, na yule simba yule ana yule shujaa anayetokana na watu. Wal aghlabu al asadu aidan, ndio maana shujaa. Na yule simba anayetokana na watu, yaghsha, humwendea basilal wajhi, yule shujaa wa uso, tena aghlaba, aliyekuwa simba. Umeelewa? Hizabrun masha yabghi hizabran wa aghlabu min alqaumi, na yule shujaa au na yule simba anayetokana na watu, yaghsha, humwendea basilal wajhi, yule shujaa wa uso, tena aghlaba, aliyekuwa simba. Waqala almutanabbi, Na alisema Mutanabbi, waqad saqata mataru ala saifi daula, na hali ya kuwa ilidondoka mvua kumdondokea Saifi Daula. Anasema liaini, lina jicho langu mimi, kula yaumin, kila siku, minka kwako, hadhun, ina nasibu, lina sehemu fulani, hadhi ina maana nasibun, ina fungu. Liaini, lina jicho langu, kula yaumin minka hadhun, lina hadhi kama nasibun, fungu. Tena tahayaru, asijake kwa tatahayaru, huemewa jicho hilo, minhu, kutokana na hadhi hiyo, fi amrin ujabin, katika majambo ambayo yenye kuvutia kabisa, fi amrin ujabin. Akasema hamalatu dhal husami, kamba ya upanga huu, ala husamin, ipo juu ya upange. Alhusami na maana upange. Himalatu asaifi, ay ma yuhmalu bihi, himalatu dhal husami, kamba dhal husami ya upanga huu, ala husamin, ipo juu ya upanga. Wa mawqiu dha sahabi, na mahala pa kutuka dha sahabi, mvua hii, mawqiu, pale mahala pa kutuka dha sahabi, kwa mvua hii, kiwingu hiki cha mvua, ala sahabin, juu ya kiwingu cha mvua. Waqala al-Buhturi, na amesema pia huyu al-Buhturi anasema idha al-ainu, pindi jicho, idha al-ainu, pindi jicho, rahat, litakapoingia nyakati za jioni. Idha al-ainu rahat, ina maana itakapoingia nyakati za jioni. Wa hiya ainun, na hali ya kuwa jicho hilo, ala aljawa, juu ya husni mbalimbali. Wa hiya ainun, na hali ya kuwa hilo jicho hilo, ainu, kwa maana ni jasusi, ina maana ni jasusi. Jasusi ni mpelelezi. Idha la ainu rahat, pindi jile jicho litakapoingia nyakati za jioni. Wa hiya ainu, na hali ya kuwa jicho hilo, ainu kwa maana ni jasusi, ina maana ni lenye kufanya upelelezi, ala aljawa, juu ya husni mbalimbali. Falaisa bisirri, hayakuwa ni yenye kufichikana. Falaisa bisirri, hayakuwa ni yenye kufichikana kabisa. Ma tusirru aladali'u, yale yote ambayo yatakaofichwa na mbavu, si ndio? Sasa ataamua kulisherehesha kila neno moja. Msikie vizuri, anasema undhur, itazame, ila shatri al-akhiri, itazame ile nusu ya mwisho, kwa sababu beti na shatri mbili, kuna shatri al-awwal na shatru thani, kuna nusu ya kwanza na ya pili. Undhur ila shatri al-akhiri, itazame ile nusu ya mwisho, fil baitaini al-awwalaini, katika beti mbili za mwanzo. Iyo nusu ya mwisho hiyo, nafsun ahabbu ilayya min nafsi na shamsun tudalliluni min ash-shamsi, katika zile beti nusu ya mwisho katika zile beti mbili za kwanza. Anasema tajidu anna kalimata shamsi, utakuta tamko la shamsi ustumilat fi maanayaini, limetumika katika maana mbili. Ndo maana tajidu anna kalimata shamsi ustumilat fi maanayaini, ahaduhuma, maana ya kwanza almaana alhaqiqiyu lishamsi allati taarifuha, maana ambayo ya jua unayoitambua. Wa hiya, na hiyo maana ya jua ambayo unayoitambua, allati ni jua ambalo tadhharu fil mashriqi subhan wa takhtafi inda alghurubi masaan. Hiyo beti ya mwisho ni shamsun qamat tudalliluni wa min ajabin shamsun tudalliluni min ash-shamsi, si ndio? Ndio maana kuna maana ya kwanza ya jua. Wathani insanun, na maana ya pili na maana mwanadamu. Wadau lwajhi, ni mwenye kuangaza uso. Yushbihu shamsa, ambao hufanana uso huo, si ndio? Na nini? Na jua. Fi talalui, katika kule kumemeseka.
Wa hadha almaana ghairu haqiqi, ina maana kama tudalliluni. Wa min ajabin, na katika jambo la kustaajabisha, shamsun tudalliluni mina shamsi, ina maana shamsi ya kwanza ina maana mtu, si ndio? Na shamsi ya pili ina maana ya jua. Umeelewa? Shamsi ya kwanza ina maana mtu na shamsi ya pili ina maana nini? Ni mtu. Ina maana ya jua la hakika, si ndio? Ndio maana wathani insanun, si ndio? Wadha, maana ya pili insanu wadhaul wajhi yushbihu shamsa. Anasema wa hadha almaana ghairu haqiqi, si maana ya hakika. Ina maana kutumika tamko la jua kupewa maana nani? Mwanadamu, si maana ya hakika, imeazimwa. Mfano kama kusema jaana al-asadu, ametujia sasa hapa simba. Hapa pana istiara, si ndio? Ina maana ametujia mtu shujaa kama simba, baadaye ikaondoshwa tamko la mtu, si ndio? Ametumika asili yake jaana rajulun kal asadi, si ndio? Ikaondoshwa tamko la mushabba, si ndio? Ambapo nani? Rajulu, akabaki nani? Mushabbahu bihi, ambapo ni nani? Asadu. Na karina ya kwamba ile asadi haina maana ya simba, ina maana ya mtu, ile jaana, kwa sababu simba kama simba liwezi likatujia hapa likatupa mikono, simba zakaja hapa. Ile ndio karina inaozuia ile tamko la shamsi, lile asadi lisitumike kwa maana ya nini? Ya simba. Pana istiara, si ndio? Ina maana maondosho mushabbahu, akabaki nani? Mushabbahu bihi. Maana hapa ni sawa sawa kwa min ajabin shamsun, si ndio? Wa min ajabi hiyo shamsun rajulun kashamsin tudalliluni ila shamsi, si ndio? Asofa idha taamalta, utakapochunguza kati ya hizi maana mbili, fa idha taamalta raaita anna hunaka sila, utaona huko kuna maungano, sila yale mahusiano, ile sila yale maungano, wa alaka na mahusiano baina almaana alasli, ile kati ile maana ya asli lishamsi, wal maana alaridhi, na ile maana ambayo yenye kuzuka, alladhi ustumilat fihi, ambayo imetumika lile tamko la jua katika maana hiyo, ustumilat shamsu fihi, utakuta kuna mahusiano. Mahusiano nini? Mushabaha, si ndio? Wahia wa hadhihi alalaqa, na mahusiano yenyewe kati ya jua na huyo mtu ambaye mwenye kuangaza uso ni nini? Almushabaha, ule mfanano. Kwa sababu lianna shamsa, kwa sababu jua, si ndio? Lianna shamsa, kwa sababu jua, si ndio? Lianna shakhsa, kwa sababu ule mtu alwadhi alwajhi, mwenye kuangaza uso, yushbihu shamsa fil ishraqi, anafanana na jua katika ile machomozi. Ndio maana likatumika tamko la jua kwa maana ya mtu huyo, wadha nini? Wadhiul wajhi. Wa hadhihi alalaqa hiya almushabaha, walakin wala yumkinu, na wala hapawezekani kabisa, ayaltabisa alaika alamru, kutatiza hili jambo kwako, kutatiza kwako hili jambo hili, fatafahama, eti ukafahamu, min shamsin tudalliluni almaana alhaqiqi lishamsi, ile maana ya hakika ya jua. Ukasema wa min ajabi shamsu, ukasema maana jua kabisa. Amna, isipokuwa kuna istiara, si ndio? Ina maana tamko la shamsi limeazimwa. Ina maana kuna mtu ambaye ni wadhaul wajhi, anafanana kashamsi. Sasa kaondoshwa huyo, baadaye likakaa tamko hili la shamsi, si ndio? Wa min ajabin shamsun tudalliluni min ashamsi, si ndio?
Ndio maana wala yumkinu an yaltabisa alayka al-amru fatafhama min shamsin tudallilu al-maana al-haqiqi li shamsi lianna ash-shamsa al-haqiqiyya, kwa sababu lile jua la hakika la tudallilu, haliwezi kumfunika mtu, si ndio? Lianna ash-shamsa al-haqiqiyya ndio qarinatun mani'a, si ndio? La, haiwezekani nini? La tudallilu. Fakalimatu tudalliluni idhan, kwa hiyo ile kalimatu tudalliluni kama ni hivyo, tamna'u, lile linazuia min iradati almaana alhaqiqi, kule kukusudiwa ile maana ya hakika ya nani? Ya juu ya shamsi, si ndio? Wahal walihadha, kama ilivyosema ukasema safahana alasad, ukatupa mikono simba, simba za kutoa mikono, na tunashangaa kumbe ile ndio maana inayozuia kule kuikusudia ile maana ya asadi kwa maana ya asadi, si ndio? Ndio maana safahana al-asadi, si ndio? Lianna shamsa al-haq la tudallilu, fa kalimatu tudallilu idhan tamna'u min iradati al-maana al-haqiqi. Walihadha, na kwa sababu hii tu tusama huitwa litudalliluni ni qarinatan, ni dalili dalatan yenye kufahamisha ala anna al-ma'na al-maqsuda, ile maana inayokusudiwa huwa al-maana al-jadidu al-aridu, ni maana mpya iliyozuka.
Naam. Tayib.
Ndio maana walihadha tusamma qarinatan dalatan ala anna al-maana al-maqsuda huwa al-maana al-jadidu al-aridu, ndio kama ile tele. Kuna beti moja sema wa idhal maniyatu anshabat adfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa. Wa idhal maniyatu, pindi mauti, anshabat adfaraha, yakichomeka ile makucha yake, si ndio? Ndio mtu kashakamatwa tena hapo, si ndio? Anataka kufa. Alfaita kulla tamimati, utakuta kila hirizi wewe la tanfa, yani utachukua tumba hii utaweka hola, baleteni majani ya kitu gani hola, ndio. Alfaita kulla tamimatin la tanfa, utakuta kila hirizi zini haifai.
La tanfa.
Ndio maana alfaita saizi wa idha almaniyatu, mauti pale yamefananishwa na mnyama, si ndio? Amefananishwa mauti sasa na simba, si ndio? Alafu baadaye yale mauti ile asadi yule mnyama akaondoshwa. Baada ya kuondoshwa ikabaki ile lazimu yake, si ndio? Au karina ile lazimu yake, lazimu yake ile anshabat. Mara nyingi sana ile anshabat inakuwa kwa nani? Kwa mnyama, ambayo ile wewe ndio itakayekuzuia, si ndio? Ile ndio itakayokufahamisha kwamba hapa pana nini, pana nini, pana majazi, pana istiara. Usala. Sasa nimemaliza, nipo darasani basi subiri kidogo. Tarkaru tu. Si ndio?
Naam.
Anasema sasa ile anshabat adfaraha ndio lazimu ya ile mushabba bihi ambayo iliondoshwa, si ndio? Sasa pale pana istiara, si ndio? Kwa sababu tutasoma mbele kuna istiaratu tasrihia na kuna istiaratu maknia, zote zipo hizo, ndio? Ndio maana lakini hatukutaka kwenda huko. Kwanza kutambua utambue maana hii majazi tu basi, si ndio? Anasema wa idha taamalta albaita athani, na utakapoutazama kwa kina ule ubeti wa pili, lilbuhturi raaita anna kalimata hizabrak, anasema falam ara dirghamaini asdaqa minkuma irakan idha alhayabatu niksu kadhaba. Aliposema hizabrun masha yabghi hizabra, ndio Ndio maana utakuta kalimata hizabra athania, lile la pili, yuradu biha al-asadu al-haqiqiyu, lile la pili anakusudiwa simba wa hakika, kwa sababu kusema ile hizabrun ya kwanza ina maana si ya hakika. Kuna mtu ambaye anafanana na simba, si ndio? Ambaye ni mtu shujaa ambaye masha amekwenda yabgha kimsaka hizabra, ule simba wa hakika, si ndio? Ndio maana tamko la hizabru la pili na simba, si ndio? Ndio maana kalimata hizabra thania yuradu bi al-aslu al-haqiqi. Wa anna kalimata hizabra, na lile tamko la hizabru al-ula, lile la kwanza, yuradu biha al-mamduhu, huwa anakusudiwa mtu yule anayesifiwa, tena ashujau. Wa hadha maana, na maana hii, wa hadha maanan, na maana hii ghairu haqiqi, si ya hakika. Ya kwanza hizabru ina maana simba, lakini hakusudiwi simba, ina maana mtu shujaa anayefanana na nani? Na simba. Yabshi masha yabghi hizabran. Waraaita, na utaona alalaqata baina almaana alhaqiqi, yale mahusiano kati ya maana ya hakika ya simba lilasadi, ya simba ahia nayo maana yenyewe ya hakika. Raaita nike wa idha taamalta, sasa vipi? Wa hadha maana ghair haqiqi. Wa raaita anna alalaqata baina almaana alhaqiqi lilasadi wal maana alaridhu, na maana yenye kuzuka, hiya almushabaha, ambayo maana yenyewe ile alaka yenyewe ya mfanano fi shajaa. Simba ana sifa ya ushujaa na huyo mtu pia ana sifa ya ushujaa, ndio maana akafananishwa na nani? Na simba. Wa anna alqarinata almania, ile maana ile ya kwanza inayozuia usikusudie maana ya simba. Wa anna alqarinata almaniata min iradati almaana alhaqiqi lilasadi, ile itakayozuia ile maana ya hakika ya simba, hiya nayo ile nini, qarinata almania anna alhala almafhuma, ile hali inayofahamikwa min siyaqi alkalami, kutokana na ule utaratibu wa maneno. Haiwezekani simba akaenda akimtafuta nani simba, eh? Si ndio? Hali hiyo anakuwa nayo nani? Wana Adamu, ile siyaqul kalami, si ndio? Kwa sababu ile karina kuna aina mbili, kuna karinatun lafdhia na kuna karinatun halia. Ile hali tu basi, yale maneno yanayokuonyesha hii haina maana ya hakika katika maana hii inayokusudiwa. Ndio maana hiya anna alhala almafhuma min siyaqi alkalami tadullu, maana hizo hiyo hali almafhuma min siyaqi alkalami tadullu, hufahamisha ala anna almaqsuda, ya kwamba kile kinachokusudiwa hapa almaana alaridhu, ile maana ambayo yenye kuzuka. Wa mithlu dhalika yuqalu fi aghlabu min alqaumi, wa ndo maana akasemaje, wa aghlabu min alqaumi yaghsha basila alwajhi, tena aghlaba. Ndo maana akasemaje, wa anna kalimata sabr wa ra'aita anna al-asl wal ma'na al-'arid al-mushabah wa anna al-qarina al-mani min iradati al-ma'na al-haqiqi hiya anna al-hala al-mafhuma min siyaq al-kalami tadullu ala anna al-maqsuda al-ma'na al-'arid. Wa mithlu dhalika yuqalu fi aghlabu min al-qaumi, si ndio? Ile aghlabu ina maana simba, haiwezekani simba kanatokana na watu. Hiyo min alqaumi inakuzuia kuifanya aghlabu, ina maana ya simba, ina maana ya mtu shujaa, kwa sababu simba haiwezekani kanatokana na watu, si ndio? Hiyo aghlabu min alqaumi na basil alwajhi, tena ni shujaa wa uso aghlaba. Fa inna thaniya, kwani ile tamko la pili tadullu, hufahamisha ala maana al-asli lilasadi. Hii ya pili ndio ina maana ya simba, si ndio? Hii ya pili ndio ina maana nini ya simba hii. Ndio maana fa inna thaniya, kwani al-aghlab ya pili tadullu, hufahamisha ala anna al-maana al-asli, ile maana ya asli al-asadi ya simba. Wal ula tadullu ala al-maana al-aridhi, ile ya kwanza ile inafahamisha maana yenye kuzuka, wa huwa ar-rajulu shujaa wal alaqatu al-mushaba. Maana Kwenye istiara lazima pana alaka ima ya mushabaha au aljusuia, si ndio? Hizo zote tunasema. Wal qarinatu almani'a, na ile karina ambayo yenye kuzuia min iradati almaana alasli, kuikusudia ile tamko la aghlab la kwanza katika ile maana yake ya asli, huna lafudhia, wa hiya nayo karina yenyewe lafudhia ile min alqaumi. Haiwezekani simba kanatokana na watu, hata kwa simba mtu simba nani? Ina maana tamko la aghlabu limeazimwa, si ndio? Kwa maana ya mtu shujaa, japokuwa maana ya aghlabu maana yake nini? Ni simba, umeelewa? Na karina inayokuzuia kuisema hiyo aghlabu kwa maana ya simba hiyo minal qaumi, ndio
Naam.
kama anavyosema rabbana afrigh alaina sabran, tumiminie subra. Subra imefananishwa sasa na maji, si ndio? Kinachomiminwa nini? Ni maji, sio subra. Rabbana afrigh alaina sabra, pana istiara na karina istiara ile nini? Afrigh ni lazim ya nani? Ya mushabbahu bi alondoshwa. Rabbana afrigh alaina sabra.
Sabr.
Ndio anasema tastatiu, utaweza wewe, baada hadha albayani, baada ya ubainifu huu wewe, antudrika, kutambua, fil baiti thani, katika ile beti ya pili, lilmutanabi, anna kalimata husam, ile tamko la husam, athania, lile la pili, ndakasemaje? Himalatu dhal husami, kamba ya upanga huu, ala husamin, ipo juu ya mtu shujaa, japokuwa husami na maana ya upanga. Ndio maana tastatiu baada hadha albayani an tudrika fi albaiti athani lilmutanabbi anna kalimata husam athaniya ustumilat fi ghairi ma'naha alhaqiqi, imetumika ile tamko la pili si katika maana yake ya hakika. Kwa sababu gani? Lialaqati almushabaha, kwa sababu ya mahusiano ya mfanano kati ya wale watu wawili, kati ya wale upanga na mtu shujaa, fi tahammul akhdari, katika kubeba mambo ya hatari. Maana upanga unabeba mambo ya hatari kama alivyokuwa mtu shujaa. Walqarinatu, na dalili, tufahamu min almaqami, ufahamikwa kutokana na daraja maneno haya. Ina maana qarina tu hapa ni halia, ndio maana walqarina tufahamu min almaqami fahiya halia.
Haliya.
Ina maana alqarina tu ni halia, hamna tamko linalokufanya uifasiri tamko la Husamu kwa maana mtu shujaa, isipokuwa ile karina yake ni ya kihali.
Naam. Naam.
Walqarinatu halia, karina hapa ya Husami na maana mtu shujaa, si ndio? Ile karina ya kihali, maanake kamba ya upanga huu ala Husami ipo kwa nani? Mtu shujaa.
Yeah.
Hamna maana, hakuna tamko linalokufanya uifasiri tamko la Husami la pili kwa maana ya shujaa, isipokuwa makamu, daraja na sifa ya maneno ndio imekupelekea kuifasiri tamko la Husamu ina maana ya mtu nani?
Naam.
Shujaa, ndio.
Naam.
Ndio maana halia. Wa mithlu dhalika kalimatu sahabi, ni tamko la sahabu, ndio maana wa mawqi'u, na mahala pa kutuka dha sahabi, ina maana mawingu hameke kiwingu hiki cha mvua, ala sahabi, na maana juu ya kiwingu ambaye nani? Yule mtu mkarimu.
Karibu.
Wa mawqi'u dha sahabi ala sahabi, wa mithlu dhalika kalimatu sahabi al-akhira fa innahu ustumilat litadulla ala saifi daula, limetumika ili lipate kumfahamisha saifi daula, lialaqati almushabaha, kwa sababu ya mafanano ya mushabaha baina, kati yake saifi daula wa baina sahabi, na kati ya mawingu fil karami, wanashirikiana. Wal qarinatu haliyatun aidha, kuna alaka na kuna karina. Alaka lazima katika istiara lazima iwepo, isipo karina inaweza ikawa ni lafudhia au halia.
Tayeb.
Umeelewa?
Naam.
Asema amma baitul Buhturi, ama beti ya Buhturi hii ya idha al-ainu rahat Wa hiya ainun ala aljawa, ndio fama falaisa bisirri ma tusiru adlam, famanahu anna aina alinsani, maana beti hii, hakika jicho la mwanadamu, idha asbahat bisababi bukaiha, litakapokuwa hilo jicho kwa sababu ya kule kulia kwake, jasusan, likawa linafanya upelelezi jicho, ala ma fi nafsi, kuyapeleleza yale yaliyomo katika nafsi, min wajdin wa husnin, kutokana ile min wajdin, kutokana ile husni ya ndani, ndio maana wajdin ile husnu na amiq, ile husni ya ndani, wa husni pia na husni ya kawaida. Fa inna ma tantawi alaihi nafsu, kwani hakika vile vyote ambavyo nafsi itavikusanya, minhuma, kutokana ile wajdi na husni, la yakunu sirran maktuman, haiwi ni siri iliyojificha, si ndio? Ndio maana fa inna ma tantawi alaihi nafsu, kwani hakika yale yote ambayo nafsi itayakusanya hayo, minhuma ay min wajdin wa husnin, la yakunu sirran maktuman, haiwi ni siri iliyofichwa kabisa. Fa anta tara anna kalimata al-aini al-ula ustumilat fi maana al-haqiqi, wa anna kalimata aini thaniya ustumilat fi al-jasusi, imetumika kwa mtu mpelelezi. Wa huwa, na hiyo jasus, ghairu maanaha al-asli, si maana aini ya asli, walakin isipokuwa lianna al-aina juz'un, kwa sababu ile jicho ni sehemu min aljasusi, ya mpelelezi. Jasusi jicho ni kimoja katika viungo vyake. Lianna al-aina juz'un min aljasusi, wa biha, na kupitia jicho, yaamalu, huwa anafanya kazi katika kufanya kwake upelelezi. Ndio maana atlaqaha, amelitumia tamko la ainu wa arad meki atlaqaha, amelitumia tamko la aina ambayo ni juz'i, wa arada nini alkulla, na amekusudia kitu kizima, si ndio?
طيب.
Ndio maana hata Nabii Yusuf alipokuwa gerezani, si ndio? Mengi kabisa, utakuja wasoma yote haya. Inni arani asirul khamra, si ndio? Mimi nimejiona naikamua tembo. Khamr haina, ishafikia mwisho ile biitibari ma yakunu, si ndio? Kwa kuzingatia ile hali ambayo kile kitu kitakachokuwa. Pombe bwana, napika chakula bwana, bwana nishapika bwana, napika wali hata bado ndio mchele unaweka, napika wali, ile biitibari ma ya, kwa kuzingatia kwa ile hali ambayo kile kitu kitakacho kuwa, si ndio? Nilikuwa nakula unga bwana, wakati nakula ugali. Nakula mchele bwana, nakula mchele, ile biitibari makana, kile chakula kabla kija kuwa wali kilikuwa nini?
طيب.
Mchele, si ndio?
نعم.
Biitibari yote utakuja kusoma, si ndio? Lakini nataka ufuatilie step by step, si ndio? Tuweze kukulundikia mengi hivi, tuende baba, ila uelewe katika ile tamko la majazi alaka lazima itakuwepo kati ya ile maana ya asli na ile maana itakayozuka, na alaka zipo nyingi. Kuna aljuzia, almushabaha, si ndio? Na zote tutakuja kuisema moja baada ya, isipokuwa karina ya ile istiara ya ile majazi. Karina ima inakuwa ni lafudhia au halia, si ndio? Kutokana na ile maneno vile atakavyokuwa, si ndio? Ndio maana akasema vipi, lianna ya'mal wa atlaqa wa arada al-kulla sha'nu al-arabi, hiyo ndiyo hali ya Waarabu fi itlaqi al-juz'i, kama vile yajaluna asabi'ahum fi adhanihim, si ndio? Asabi ni kidole vizima hivi, lakini pale utliqa al-kullu wa urida al-juz'u, hawezekani kidole kizima mtu akatia katika nini? Masikio. Imetumika kidole kizima kimetajwa, kina maana yake tindi, si ndio? Yajaluna asabiahum fi adhanihim, ina maana imetumika kitu kizima kidole, lakini muradi wake ni jusi.
Utliqa alkullu wa urida aljuzu, na sehemu nyingine utliqa aljuzu wa urida alkullu. Yote ipo hiyo, zote zipo. Anasema anta tara anna alaqata, yale mahusiano baina almaana baina alaini waljasusi laysat bilmushabaha, laysat almushabaha. Haya mahusiano hapa si ya mushabaha, si ndio? Inama hiya aljuzia. Hiyo nini ile alaka hapa nini? Aljuzia, kwa sababu ile jicho ni sehemu ya nani? Ya jasusi, si ndio?
Jasusi.
Walqarina tu na karina, walqarina tu ile ala aljawa, ile karina ya kwamba ile aini na maana ya jasusi ile ala aljawa, fahia lafudhia, karina hiyo ni ya lafudhia. Wa idha alainu rahat wa hiya ainu, na hali ya kuwa hilo jicho aina maana ni jasusi, ni lenye kufanya upelelezi ala aljawa, juu ya husni mbalimbali, si ndio? Ala aljawa, ya aljawa ndo karina, ndo maana yattadhihu, panawadhihika, yattadhihu kwa maana panawadhihika, min kulli ma dhakarnahu, kutokana na yote tuliyoyataja, anna alkalimati, hakika maneno ile shams wa hizabru wa aghlabu wa husamu wa sahaba wa ainu ustumilat, kila moja limetumika fi ghairi maanaha alhaqiqi, si ndio? Lialaqati, kwa sababu mahusiano fulani, wartibathi, na mfungamano, ndio maana ile lialaqati wartibatin baina almaana alhaqiqi, kati ya maana ya hakika wal maana alarid, na maana ambayo itakayozuka. Watusamma kullu kalimatin, na huitwa kila neno moja min hadhihi majazan lughawiyan, ni majaz ya kilugha. Kuna majazun lughawi na kuna majazun aqli, ndio kama vile tamko au jaa ahadu minkum min alghaiti, hii ni majazun aqli. Au atakapokuja mmoja wenu min alghaiti, kutokea chooni. Ghaiti ma yakhruju min alinsani, kile kinachomtoka mtu tumboni ndo mavi, lakini likaachwa maana hii ikatumika maana ya choo, mahala pa kufanyia haja, ni majazu na aqli. Umeelewa? Limetumika tamko la ghaiti pale maana ya choo, si ndio? Au jaa ahadukum min alghaiti, umeelewa? Almajazu lughawiyu, majazi ya kilugha, huwa lafdhu, ni tamko almustamalu fi ghairi ma wudia lahu, si katika maana ambayo imewekewa tamko hilo, lialaqatin, kwa sababu mahusiano, si ndio, kati ya maana ya asli na ile maana iliyozuka, makarinatin mania, pamoja na kuwepo dalili ambayo yenye kuzuia, min iradati almaana alhaqiqi, ile kuikusudia ile maana hakika, wala alaqa, na hayo mahusiano baina almaana alhaqiqi, kati ya ile maana ya hakika, wal maana almajazi, na ile maana ambayo si hakika ya majazi, kad takunu almushabaha, ile alaka wenda ikawa ni ya mushabaha. Kama kasema bwana alitujia bwana darasani simba, si ndio? Sasa hii darasani yote nazuia simba aweze kuja kusoma darasani, si ndio? Kad takunu mushabaha wa kad takunu ghairaha, huja ikawa si ya mushabaha. Wal qarina, na ile qarina, si ndio? Kad takunu lafdhia wa kad takunu haliya. Na hizi ni nyingi sana eh. Tutakuja kuzisoma kwa upana tena kimazoezi ndio utazitambua. Mimi bila mazoezi ndio uzitambui. Tusome kwa mazoezi hivi. Tusome mazoezi utajua.